Mfuatiliaji wa Tam Online TV, bila shaka hujambo na karibu sana. Tuende tukatazame taarifa mbalimbali ambazo zimepata kuandika kwenye magazeti mbalimbali ya kimichezo, ambapo tunalo gazeti la Mwanasports kata kiu ya michezo na burudani limeandika mastaa Yanga wa mtibua Ramovic atoa msimamo mkali dirisha dogo. Ametoa msimamo gani mkali? Utakwenda kufahamu zaidi pindi utakaposoma gazeti hili la Mwanasports kata kiu ya michezo na burudani, ambapo pia imeonyesha msimamo wa kundi ambapo Al Hilal, MC Alger, Mazembe wapo pamoja na wananchi Yanga Sports Club, huku Yanga akitarajia kushuka dimbani Disemba 14 kwenda kukipiga dhidi ya TP Englebert Mazembe. Nikwambie pia taarifa nyingine ambayo inapatikana ni Fadlu atangaza vita mpya. Ametangaza vita gani? Basi utakwenda kufahamu na kuijua kiundani zaidi kwenye gazeti hili hili, ambapo pia tunafahamu Simba atakwenda kucheza na FC Sfaxien katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam mnamo Disemba 15. Hili ni gazeti la Mwanasports. Pia limeandika Samatta katika njia ya Ronaldo. Njia gani? Basi utakwenda kufahamu. Lakini pia limeandika jinsi mabondia wanavyouza mapambano, wakiwa wamesema ukurasa wa 10 habari hii inapatikana. Gazeti la Mwanasports limeandika taarifa mbalimbali za kimichezo. Ukipata nakala yako utakwenda kusoma na kufahamu kwa undani, ama utakwenda kulisoma na kuelewa kiundani zaidi. Lakini kunako gazeti la Nipashe limeandika Yanga tutakufa na TP Mazembe, yasema inachotaka ni ushindi tu, huku ikitamba majembe yao majeruhi kuwa kamili, hivyo kazi basi itakuwepo. Lakini Fadlu awapania wa Tunisia watua. Hili ni gazeti la Nipashe. Messi Ronaldo nje FIFA Pro X1 likiwa limeandika hivyo. Ni gazeti la Nipashe kunako kurasa mbalimbali za michezo, likiwa pia limegusia taarifa za mechi za Simba na Yanga ambazo zinakwenda kuchezwa kule kimataifa. Ukipata nakala yako utakwenda kusoma vizuri sana kile ambacho kimepata kuandikwa kwenye gazeti hili, kama ambavyo limeandikwa kwenye Habari Leo. Limeandika Asia wapa neno wabunifu chipukizi, ukurasa wa 21 utakwenda kufahamu zaidi kwenye gazeti la Habari Leo la siku ya Jumatano Disemba 11. Wakati huo Samia amkabidhi Kabudi Chan Afcon. Amemkabidhi Kabudi Chan na Afcon akinamaanisha nini? Basi ukipata gazeti la Habari Leo utakwenda kufahamu. Yanga hatujakata tamaa ni miongoni mwa taarifa ambayo inahusiana na kikosi cha wananchi kwa maana Yanga Sports Club ambao pia wanatarajia kuanza safari kuelekea pale Lubumbashi, huku mashabiki zao tayari wamekwisha kuanza safari kwa basi kwa ajili ya kwenda Kongo kwenda kushuhudia mtanango huo na kuipa support timu yao. Lakini JKT Simba Queens hakuna mbabe. Hii ni mara baada ya mchezo wao kuisha kwa sare ya bao 1-1. Hii ni gazeti la Habari Leo, ukipata nakala yako utakwenda kufahamu na kusoma vizuri. Wakati huo Majira limeandika Simba yaanza hamasa kwenye matawi kuikabili CS Sfaxien, wachezaji wa hapa kufia uwanjani, kiingilio buku 3 tu. Ni gazeti la Majira kunako kurasa za michezo na burudani likiwa limeandika hivyo. Simba Queens JKT Queens hakuna mbabe limeandika hivyo pia. Serengeti Boys Kamiligado Afcon Under 17. Hii ni gazeti la Majira, ukipata nakala yako utakwenda kufahamu la kulisoma kiundani kweli kweli kile ambacho kimepata kuandikwa kwenye gazeti hili. Yapo mambo mengi mengi kweli kweli ambayo yamepata kuandika, kama ambavyo limeandika Mwanahabari kwenye masuala ya michezo. Limeandika Yanga Sports Club kuwafuata timu Mazembe leo, kocha asema wachezaji wanajua mechi na Mazembe ngumu. Wakati huo Man City kumuuza Lop, lakini Simba yatangaza vita na CS Sfaxien. Tunatambua wamekwisha kutua nchini kwa ajili ya kwenda kucheza mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika. Tukitoka hapo lipo gazeti la michezo la Tanzania News. Tanzania News michezo limeandika bendera ya TPA yatua mlima Kilimanjaro, wakati Yanga yatua Lubumbashi. Taarifa ikiwa inaeleza kuhusiana na gazeti hili. Lakini Kilombero Festival alama kwa DC Kiobia Mandwanga, ukurasa 14 ikipatikana taarifa hiyo. Taarifa mbalimbali ambazo pia zimepatwa kuandikwa kunako gazeti la Raia Mwema, tukiliangazia limeandika changamoto za kabudi ni hizi: habari, utamaduni, sanaa na michezo. Ukisoma ukurasa wa 19 utaelewa zaidi kile ambacho kimeandikwa na gazeti hili la Raia Mwema michezo. Wakati huo ni mwisho wa mbio za Simba na Yanga. Gazeti hili pia limeandika likionyesha picha za Simba na Yanga kwenye mechi mbalimbali. Yanga ana kwa ana na TP Mazembe, Simba sasa kuinukia kwa CS Sfaxien.
Miongoni mwa timu ambazo pia zimeshiriki kombe la shirikisho na zimepangwa kunako kundi moja na wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Yapo mengi ambayo yamepata kuandikwa kwenye kurasa za magazeti mbalimbali hapa nchini, lakini hayo ni machache tu kati ya mengi ambayo tunakuletea. Hii ni Tamu Online TV, usiache kusubscribe, like na kucomment.